Mtazamaji wangu, na kukaribisha tena siku nyingine kwa furaha na kwa moyo mkunjufu, nikisema karibu na ubarikiwe sana kwa ajili ya kutembelea katika chaneli hii na hata kuchukua muda wako ili upate kuweza kufuatilia vipindi vyetu. Mtazamaji, siku hii ya leo ningependa tuweze kujadili jambo moja. Tumekuwa tukipitia katika hali ngumu ya kiangaza katika nchi yetu ya Kenya na hata nchi majirani, lakini tunamshukuru Mungu maana kumetokea mvua ambayo inanyesha na mvua hiyo imeanza kufanya nchi inachipuka tena. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kipawa cha mvua. Jambo hili limekuja likaleta mambo mengi. Kabla tuingie katika mjadala ama katika mazungumzo ya siku ya leo, ningependa uweze kutazama video hii.
Ya kwamba kuna mvua katika nchi.
In fact, I'm decreeing that right now.
Hata hivyo ninaamrisha hiyo sasa hivi.
That the heavens will open over this land now.
Ya kwamba mbingu zitafunguka juu ya nchi hii sasa.
And the rain will now come to
Katika video hiyo unaona kuna wanaume wanaofurahi, wanarukaruka, shangwe na nderemo, wakimshangilia mtumishi mmoja kwa ajili wanaamini kwamba mtumishi huyu ameleta mvua. Na katika mitandao kadha wa kadha mtumishi huyu amesikika na amenakiliwa akisema kwamba alihurumia wananchi wa Kenya na hivyo akaamuru kuje mvua katika nchi ya Kenya. Na baadhi ya watu wanaamini hivyo kwamba mvua tunayoiona kwa wakati huu ni kwa sababu ya huruma zake ambazo aliona kwa ajili ya watu jinsi walivyokuwa wakiumia. Kwa hivyo akaamuru kuje mvua katika nchi, na kweli mvua ikaanza kunyesha. Na ndiyo maana unaona wanaume wale wazee, wengine wenye nguvu zao, wenye vyeo vyao, wenye maarifa yao, wanarukaruka na kumshangilia kwamba ameamuru, it is so powerful, ameamuru na kukawa na mvua. Kwa hivyo siku ya leo ningependa tuweze kujifunza kwa ufupi. Funzo hili lingekuwa pana sana, bali tutajifunza kwa ufupi Biblia inasema nini kuhusiana na mvua. Karibu. Na kama wewe ni mgeni katika channel hii, chukua dakika yako moja ama mbili, tafadhali usubscribe na hata ufinye hiyo notification button, hiyo alama inakaa kama ya kengele, ili tutakapotoa video nyingine YouTube itakujulisha kwamba kuna video tumeitoa na upate kuweza kufuatilia. Barikiwa na asanti kwa ajili ya mtazamaji. Kawaida katika channel hii huwa tunachunguza katika neno la Mungu ambalo ni Biblia. Kwa hivyo siku hii ya leo pia tutaangalia katika Biblia tuone inasema namna gani kuhusiana na mvua. Nitaanza na kitabu cha Yeremia. Yeremia 14 mstari wa 22. Je, katika vitu vya ubatili vya mataifa kiko kitu kiwezacho kuleta mvua? Je, mbingu zaweza kutoa manyunyu? Je, si wewe, e Bwana Mungu wetu? Kwa sababu hiyo hatukungoja, kwa kuwa wewe umevifanya hivi vyote. Yeremia anaelezea jambo moja, ya kwamba katika vitu vyote vya mataifa, katika vitu vyote ambavyo viko katika dunia hii, vilivyo na nguvu na visivyo na nguvu, kuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanya mambo haya? Kuna kitu chochote ambacho kinaweza kuleta mvua? Yeremia anakuja anasema hakuna, na anakuja kusema kwamba ni yeye Bwana Mungu pekee aliye na uwezo wa kuleta mvua. Ni yeye tu pekee aliye na uwezo wa kuhurumia wanadamu ili apate kuweza kuleta mvua. Kwa hivyo tukienda kulingana na kitabu hiki cha Yeremia, ni kumaanisha ya kwamba ni Mungu pekee aliye na uwezo wa kuleta mvua. Tuone pia katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 5 mstari wa 8. Ayubu 5 mstari wa 8 anasema hivi: lakini mimi ningemfuata Mungu, ningemwekea Mungu dawa yangu. Yeye afanyaye mambo makuu, mstari wa 9, yeye afanyaye mambo makuu yasiyotambulikana, mambo ya ajabu yasiyo na hesabu. 10, yeye atoaye mvua inyeshe juu ya nchi na kuyapeleka maji mashambani. Ayubu anakiri, anasema kwamba ni Mungu aliye na uwezo wa kufanyiza mvua. Ni yeye aliye na nguvu ya kuweza kuleta mvua juu ya nchi. Kwa hivyo pia naye anachukua utukufu huo na kumpea Mungu wa kuweza kuleta mvua juu ya nchi. Tuone pia katika hiyo Ayubu tu 37 mstari wa 5 na 6. 37 mstari wa 5 na 6 anasema, Mungu hunguruma kwa kustaajabisha kwa sauti yake, hufanya mambo makuu ambayo hatuwezi kuelewa nayo. Kwani huiambia theluji anguka juu ya nchi, na vivyo manyonyota ya mvua, na hayo maji ya mvua yake kubwa. Yaani ati Mungu huwa anaambia theluji, yeye hufanya mambo makuu na hunguruma kwa sauti ya kustaajabisha, na anafanya mambo makuu ambayo sisi wanadamu hatuwezi tukaelewa nayo. Moja kati ya mambo ambayo Mungu hufanya ambayo ni makuu, ya kwamba huwa anaambia theluji anguka juu ya dunia, na theluji inaanguka juu ya dunia. Pia anaambia mvua ya kwamba yale maji yaliyoko kule juu ya nyonyote hapa chini, yananyonyota na yanakuwa mvua. Kwa hivyo pia katika kitabu hiki tunatambua kwamba utukufu ama nguvu za kuleta mvua katika nchi zimepewa Mungu ambaye ako na uwezo huo. Kwa wakati wake unaostahili, Mungu ameruhusu wanadamu wakaweza kuelewa mambo kadha wa kadha kuhusiana na mvua. Tutaona ni mambo gani, baadhi ya mambo ambayo ameruhusu wanadamu wakaweza kuelewa kwayo. Mwandishi wa Zaburi pia kuna jambo anatuambia kuhusiana ni nani aletaye mvua. Zaburi 135 mstari wa 7 anasema hivi: ndiye, acha nianzie 6. Bwana amefanya kila lililompendeza katika mbingu na katika nchi, katika bahari na katika vilindi vyote. Ndiye apandishaye mvuke toka miisho ya nchi, huifanyia mvua umeme, hutoa upepo katika hazina zake. Kwa hivyo tena anapea utukufu huo Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, ya kwamba amefanya mambo makuu jinsi ilivyompendeza. Kwa hivyo hata mvua inaponyesha, inanyesha jinsi ambavyo imempendeza Muumba wa mbingu na nchi. Tuone katika Biblia imesemekana aje kuhusu mvua. Je, mvua inafaa inyeshe tu kwa wakati wowote ama kuna vile Mungu alipanga kuwe mvua inanyesha? Tuone anasema namna gani katika Ayubu 28, anasoma mstari wa 26. Ayubu 28:26 anasema hivi: hapo alipoiwekea mvua amri na njia kwa umeme wa radi. Kwa hivyo kuna wakati Mungu aliwekea mvua amri. Kuna mipaka ambayo mvua imewekewa, haifai ipite mipaka hiyo. Kuna siku ambazo zimeamuriwa, Mungu ameamuru. Hebu tuone kama ni kweli. Kuna amri ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya mvua. Tuone kama ni hivyo katika kitabu cha Walawi 26 mstari wa 4. Po nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Kwa hivyo mvua imewekewa amri ambayo Mungu ameita nyakati zake. Kuna nyakati ambazo Mungu huamuru mvua inyeshe, na kuna nyakati ambazo Mungu ameweka mvua isinyeshe. Amezipanga hivyo vile tuliona katika kitabu cha Ayubu ya kwamba ameziwekea amri. Ameweka amri ya mvua kama tu vile ameweka amri ya jua. Tunajua kwamba jua itaangaza masaa fulani kisha itapotea kukuje giza. Tunajua kwamba mwezi umewekewa amri, mwezi unatoka wakati fulani, siku fulani, Ikifikia wakati fulani mwezi inapotea. Hizo ndio amri ambazo Mungu ameweka kwa vitu vyote alivyoviumba. Kwa hivyo hata mvua ameiwekea amri. Na moja kati ya amri ambazo amewekea mvua ni kwamba inyeshe kwa nyakati zake. Kuna nyakati za mvua ambazo zimeamriwa. Tuone kama ni hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, nasoma mstari wa 12. Tuone kama ni hivyo. Anasema hivi: akatufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Hiyo sehemu ya kwanza ndio nilikuwa nayo na umuhimu nayo. Anasema ya kwamba Bwana ameibarikia nchi, Bwana ameweza kutufunulia hazina yake ambayo ni ya mbingu, na Bwana hututolea mvua ije juu ya nchi kwa wakati wake. Kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu anafungua mbingu na kunapatikana mvua katika nchi. Kiingereza imeita seasons. Yaani kuna seasons ambazo Mungu ameweka za mvua na kuna seasons ambazo Mungu ameweka za kiangaza. Tukielewa hivyo, basi tutakuwa tumepiga hatua moja kuweza kujua mpango wa Mungu kuhusiana na mvua ni gani. Hivyo hivyo ndivyo pia anavyosema katika kitabu cha Ezra. Nisome katika kitabu cha Ezra 10 mstari wa 13. Kuna jambo pia hapo tunaelezewa hivi. 10:13 Ezra. Lakini watu hawa ni wengi, tena ni wakati wa mvua nyingi, nasi hatuwezi kusimama nje tena. Kazi hii si kazi ya siku moja wala ya siku mbili, maana tumekosa sana katika jambo hili. Unaona hapa watu walijua ya kwamba ni siku za mvua nyingi. Kwa hivyo walikuwa na ufahamu ya kwamba ikifikia siku fulani ni siku za mvua nyingi, na wangesema wasimame nje, basi hiyo mvua ingewatatiza, maana kazi waliokuwa ifanye ilikuwa kazi ya siku kadhaa, na hawangeweza kutoshea mahali ambapo walikuwa mpaka wangekuwa nje, maana ilikuwa ni siku za mvua nyingi. Kwa hivyo inatupea thibitisho ya kwamba kuna siku za mvua nyingi na kuna siku ambazo si za mvua nyingi. Tuone, je, Mungu amepanga? Maana tumesikia kwamba kwa wakati wake ameweka wakati namna gani, ameweka nyakati ngapi za mvua. Tuone jinsi Biblia itakavyotuambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11, nasoma mstari wa 14. Tuone ameweka nyakati ngapi za mvua. 11 mstari wa 14 anasema hivi: ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Kwa hivyo Kumbukumbu la Torati, Mungu mwenyewe ana confirm, anathibitisha ya kwamba amepeana seasons mbili, nyakati mbili za mvua. Na hizi seasons ameita mvua ya masika na mvua ya vuli. Kwa hivyo kulingana na mpango wa Mungu, mvua katika mwaka iko na nyakati mbili, mvua ya masika na mvua ya vuli. Jambo hili limerudiwa si hapo tu, maana huwa tunasema kwa ushahidi wa mashahidi wawili au watatu. Ukisoma pia katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 3 utaona pia imetajwa mvua ya vuli na mvua ya masika na mvua ya vuli. Katika Biblia ya Kiingereza labda nikusomee pale ili upate kuweza kusikia jinsi inavyosema. Na wanapotaja mvua ya vuli na mvua ya masika na mvua ya vuli, hili ndiyo jambo ambalo huwa linatajwa pale. Nasoma Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 14. Then I shall give you the rain for your land in its season, the early rain and the later rain. Kwa hivyo kuna the early rain, yani mvua ya kwanza, na the later rain. Kiswahili imeweka mzuri masika na vuli, lakini Kiingereza imejaribu kuonyeshana inakuja namna gani. Kuna kuwa na early rain. Early ikisha kamilika, kuna kuja na mvua itakayofuata mwakani ambayo imeitwa the later rain.
Kiswahili imeita mvua ya vuli, yaani mvua inayokuja wakati mwaka unapoendelea kukamilika. Na hii latter rain ni mvua ambao unakuja wakati gani? Hebu tuone hii mvua ya masika huwa inakuja wakati gani? Katika kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 24. Mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamuriwa. Kwa hivyo ati analeta mvua, mvua ya mwaka. Tuangalie katika Kiingereza hiyo Yeremia anahitaja namna gani wakati anaposema mvua ya mwaka. Inatajwa namna gani? Katika Yeremia 5 mstari wa 24 tuone jinsi anavyotaja mvua ya mwaka. 24, they do not say in their heart, let us now fear the Lord our God, who gives rain, both the former and the latter in its season. The former and the latter. Yaani mvua ya vuli ya masika ndio mvua ya mwanzo. Alafu mvua ya vuli ndio later, mvua ya baadaye. Hapa ni kumaanisha nini? Mungu amepanga mwaka jinsi ulivyo, mwaka ukiwa na miezi 12 kulingana na vile Biblia inavyotuelezea, na mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Abibu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 12 ukianzia mstari wa kwanza, anaongea kuhusu mwezi wa kwanza. Acha nisome pale. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa wana wa Israeli, mkawaambie siku ya 14 ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atatua mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba mmoja. Kwa hivyo tumeona Mungu anawaambia kwamba mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, mwanzo wa miezi kwenu, yaani utakuwa ndio mwezi wa kuanzia nini? Wa kuanzia mwaka. Mwezi huu anautaja namna gani? Katika hiyo Kutoka 13 nasoma mstari wa 4. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Kwa hivyo mwezi huu Mungu anautaja kuwa ni mwezi wa Abibu, yaani mwezi wa kwanza katika kalenda ya Mungu ya Biblia. Na mwezi huu ndio mwezi ambao Israeli ama katika dunia mahali kwingi seasons huwa zinaanza. Na wakati seasons zinapoanza, mwezi huu wa kwanza wa Abibu ndio huwa kunachipuka, kunatokea mvua ambayo itachipusha, maana ni mvua ya masika, mvua ya mwaka inapatikana wakati huo. Kisha baadaye kutatokea mvua nyingine ambayo ni mvua wa vuli, itatokea wakati mwaka unakaribia kuisha, mwezi wa Ethanim ukielekea, ndio utaona kutatokea mvua nyingine, mvua ya vuli ama mvua ambayo Kiingereza imeita later rain ya baadaye. Hizo ndio nyakati mbili ambazo tumepewa na maandiko na tunaweza tukazijua, maana tunajua mwezi wa kwanza ni upi. Tumeambiwa ni mwezi wa Abibu. Ikiwa ni mwezi wa Abibu, basi tunatarajia mvua wakati wa mwezi wa kwanza. Kulingana na kalenda hii ambayo tunatumia Gregory, mwezi wa kwanza wa Biblia huwa inaingiana na mwezi wa tatu, mwezi wa nne katika kalenda ya Gregory, yani March April ndio inakuwa mwezi wa Abibu, inaangukianga mwezi wa tatu, March ama April. Na ukiangalia katika dunia wakati huu utaona mvua imeanza wakati wa March na inaendelea tunapoingia katika mwezi wa April. Huo ni mwezi wa Adar. Wakati unapokaribia kuisha, tunaanza kuingia mwezi wa Abibu. Kwa kawaida tunatarajia mvua, maana ni nyakati ya mvua ya masika. Hapo hakuna unabii mpendwa. Hapo hakuna unabii. Mtu asikwambia ametabiri mvua ikakuja, na mtu asikwambia ameomba mvua ikakuja. Hapana. Mwezi wa Adari ukikaribia kuisha, tukiingia mwezi wa Abibu, huwa kunakuwa na mvua. Hiyo ni wazi. Hata wewe mwenyewe jaribu kuchunguza, utaona wakati wote Wakati wanadamu wanaposherekea, hata wanadamu wasiomjua Mungu wa Biblia wanaposherekea sikukuu zao za Pasaka, nyakati hizo kuna kuanga na mvua. Maana mara nyingi sikukuu hii ya dunia ambayo wanaita Pasaka, ambayo hawahesabu vizuri, huwa inaangukia mwezi wa March ama April. Katika kalenda ya Biblia ni mwezi wa Abibu, mwezi wa kwanza wa Biblia, ambao tarehe 14 jioni ndio sikukuu ya Pasaka kulingana na Biblia. Je, wanadamu wanaweza wakajua ya kwamba mvua iko karibu kunyesha? Maana ikiwa nitajua, naweza nikatoka nikwambie mvua iko karibu kunyesha, nimetabiri, na kumbe nimeelewa kwamba kuna mvua iko karibu kunyesha. Ndio wanaweza wakajua. Hebu tuangalie katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 54. Tuone jinsi Mwokozi anavyosema kwamba wanadamu wanaweza wakajua ama hawawezi wakajua. 12 mstari wa 54, kitabu cha Luka anasema hivi: akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Kwa hivyo hata Mwokozi akiwa hapa duniani ilikuwa wazi wanadamu wangeweza kuangalia mbingu na waseme mvua inakuja, na inakuwa hivyo. Si ajabu mwanadamu akwambie mvua itakuja. Hata watabiri wa hewa huwa wanatuambia mvua itakuja, na hawabashiri. Si ati wamekuwa manabii kwa ajili ya kusema hivyo, si ati wameongea na Mungu ndiposa mvua ikakuja. Ni kwa sababu wamestudy, wamesoma seasons, nyakati za mvua, wakaweza kuzielewa. Wanajua kwamba kipindi hiki ni cha mvua, kipindi hiki si cha mvua. Hivyo ni wazi wanadamu wanaweza wakajua. Na je, Mungu pia anaweza akafunga mvua isinyeshe kwa wakati wake. Tutasema kwamba Mungu amefunga mbingu isinyeshe ikiwa mvua imekosa kukuja kwa wakati wake. Hapo ndio mtu atasema ya kwamba labda kuna jambo limetokea. Lakini angalia mazingira ya wakati huu. Mvua kawaida huja mwezi wa 3, mwezi wa 4 ama mwezi wa Abibu, Adar na Abibu kulingana na kalenda ya Biblia. Na hivyo ndivyo mvua imekuja. Mwezi wa Adar, tuko Adar, tunaelekea Abib na mvua tayari imeanza kunyesha. Lakini kuna wakati wanadamu wanaweza wakamtendea Mungu dhambi. Hasa Israeli walikuwa wanamtendea Mungu dhambi. Walipomtendea Mungu dhambi, alikuwa anafunga mbingu ili kusije mvua. Ukiangalia kwa mfano kama kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 35, kuna kisa kimoja ambacho huwa tunaona hapo. 8 mstari wa 35 anasema hivi: ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, na wakiomba wakikabidhi mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi na watumwa wako, ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, unapo wafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliowapa watu wako iwe urithi wao. Kwa hivyo inawezekana wakati wanadamu wamemuasi Mungu, Mungu anaweza akafunga mvua isinyeshe kwa wakati wake. Hapo wanadamu watakapogundua makosa yao na waende wamlilie Mungu, Mungu ana uwezo wa kufungua hiyo mvua na tena iweze kuwanyeshea wanadamu kwa wakati wake jinsi apendavyo. Kwa hivyo inawezekana. Lakini ikiwa si nyakati za mvua, hapo hatuwezi sema kwamba basi watu wanaadhibiwa na Mungu kwa sababu ya ABCD. Hapana. Wakati wa mvua ukifika na upite bila mvua, pia nayo hatuwezi tukasema tu ni watu wanaadhibiwa na Mungu kwa sababu ya kukosa mvua. Hapana. Mungu ako na njia zake za kufanya kazi. Na ukumbuke katika Ayubu tuliambiwa kuna mambo ambayo mwanadamu ama wanadamu hawawezi kuyaelewa. Hayo yameachwa mikononi mwa Mungu. Ye mwenyewe anajua jinsi anavyoshughulika na wanadamu jinsi apendavyo. Labda waweza ukafikiria, ukajiuliza, na si nabii aliomba kwa mfano kama hiyo video ambayo nimekuchezea pale, nimekuonyesha pale mwanzo. Si nabii aliomba na kukaanza kunyesha? Huwa haifanyi hivyo. Ikiwa Ni nabii, na ikiwa ameomba Mungu akamjibu. Hebu nikupe kisa moja. Kisa moja kiko katika kitabu cha Samueli. Nataka kwa wakati wako uende ukasome hiki kitabu cha Samueli wa kwanza 12. Samueli wa kwanza 12. Usome chote kwa wakati wako. Lakini kwa sababu ya muda nitasoma tu mstari wa 16, niteremke pale chini kidogo. Na sasa simameni mkalione jambo hili kubwa Bwana atakalo litenda mbele ya macho yenu. Leo je, si mavuno ya ngano? Nitamwomba Bwana kwamba apeleke ngurumo na mvua, nanyi mtajua na kuona ya kuwa uovu wenu ni mwingi sana mlioufanya machoni pa Bwana kwa kujitakia mfalme. Basi Samueli akamuomba Bwana, naye Bwana akapeleka ngurumo na mvua siku ile. Nao watu wote wakamwogopa Bwana sana, na Samueli pia. Hapa ni wakati mmoja, wakati Israeli walipoomba mfalme kutoka kwa Samueli. Samueli jambo hilo akaenda akamwelezea Bwana ama Elohim, na Mungu akakasirika, maana Israeli hawakumchukua kama mfalme wao. Walitaka mfalme ambaye ni mwanadamu. Jambo hilo lipomkasirisha Mungu, ili Israeli wajue kwamba Mungu amekasirika, Samueli alifanya ishara. Ilikuwa ni nyakati ambazo si za mvua, lakini Samueli alimuomba Mungu na Mungu akaleta mvua na ngurumo ya radi ili kuthibitisha kwamba amekasirishwa na kuthibitisha madai ama maneno ya Samueli kwamba ni ukweli. Lakini huyu nabii ambaye anaomba Mungu alete mvua kwa nyakati za mvua, ni nyakati za mvua hizi tulikuwa tunatarajia, hata wanasayansi walikuwa wametuambia mvua itakuja hata kwa mawingu. Mwenyewe ungeangalia juu ungeona kutakuwa na mvua. Kama wewe ni msomi wa Biblia unajua katika mwezi wa Abibu huwa kunakuwa na mvua. Lakini anajitokeza anasema yeye ndiye amesababisha mvua ikatokea. Dalili za manabii wasio wa kweli, manabii wa uongo, hizo ndio dalili zao. Jambo ambalo Mungu alikuwa amelipanga, jambo ambalo liko mikononi mwa Mungu, na jambo ambalo lingekuja aombe asiombe, asiseme asiseme, aseme, bado mvua ingekuja kwa wakati wake, maana hivyo ndivyo Mungu alikuwa amekusudia. Lakini anataka achukue huo utukufu ambao ni wa Mungu ajiwekee yeye. Kama vile umeona wanadamu wakimrukia, wakimsifu ati is so powerful, ameomba mvua ikatokezea. Kuna wakati mmoja, kuna nabii mwingine ambaye anaitwa Eliya. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi na wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Huyu ndio nabii anasimama anaambia mfalme, hakutakuwa na mvua hadi nitakaposema, hadi kwa neno langu. Na katika kitabu cha Yakobo 5 huwa tunaambiwa ya kwamba miaka 3 na miezi 6 iliisha. Miaka 3 na miezi 6 bila mvua, mpaka mstari wa chapter 18 Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya siku nyingi, hiyo siku nyingi ni miaka 3 na miezi 6, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa 3 kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Unaona jinsi manabii wa Mungu wanavyofanya kazi. Mvua inakosekana.